Kitongo oye!
Sasa badugu bana bana Kitongo leniza kumgesha na kumdegereka na namna ambavyo mnaendelea. Niwapongeze kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya, zimeelezwa kwenye taarifa yenu na diwani wetu naye ameeleza. Nataka tu niwaambie, kazi ya maendeleo ni kazi endelevu, haijawahi kukoma kwamba sasa maendeleo tumetosha. Maendeleo wakati wote ni endelevu. Kwa hiyo tunapokuja hapa bado kuna mahitaji, pamoja na kwamba mwaka jana wakati wafika hapa hata umeme haukuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba angalau tumepata umeme, lakini bado maeneo mengi hayajapata umeme kama ambavyo yametajwa kwa kitongoji cha Nyabashi, kitongoji cha Itogolo na kitongoji cha Nyamhoge. Lakini hata kule ambako umefika Nyangela mfano, maeneo yote hayajapata umeme. Ndio maana tumekuja na mtaalamu wetu wa REA ambaye ametambulishwa na amekwisha kuwasiliana na Mheshimiwa Diwani. Maeneo yetu yote Mheshimiwa Diwani amekwisha kuyataja ili kuhakikisha kwamba umeme unafika. Kazi kubwa ya serikali ilikuwa ni kuleta umeme kwenye makao makuu ya kijiji, na baada ya hapo sasa awamu zinazofuata tunapeleka umeme kwenye vitongoji. Kitongo oi! Ndugu zangu, tunaendelea na mradi mkubwa wa maji. Maji tulionayo haya ambayo mnapata ni maji ya kawaida sana. Ndio maana tukasema tuboreshe, tujenge sasa chanzo kikubwa cha kutibu maji, lakini pia na kuboresha mradi wetu. Nadhani mnaendelea kuona jitihada ambazo zinafanyika huku, hatuna tabu kwa sababu miundombinu yote ipo. Maana yake kwamba ni kile chanzo tu kuunganisha kupata maji mazuri. Tunatengeneza chanzo ambacho kitatibu maji kuanzia pale penye sampo penyewe, na baadaye mtapata maji safi kuliko mlionayo sasa. Ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa. Ndugu zangu watu wa Kitongo, tuliamua kuanza kujenga sekondari, lakini sekondari yetu hii tulipata madarasa mawili tu na vyoo. Kwa utaratibu wa kusajili sekondari tunatakiwa tuwe na madarasa manne. Madarasa mawili hatuwezi kusajili sekondari. Sasa kwenye taarifa hii mtendaji amesema tupate nguvu zaidi ya serikali. Sasa niwaombe mtendaji, najua sehemu nyingi sana wananchi wenyewe wanaanza. Hapa tuliona sisi tuanze ili wananchi nao kama wataweza kushiriki washiriki. Wameshiriki nguvu kazi. Jenga madarasa mawili yanakuwa manne, shule yetu inasajiliwa. Lakini tukiacha hivyo hivyo tutakuwa hatujasaidia jambo lolote. Sasa mimi nikuombe mtendaji pamoja na serikali ya kijiji, naomba mketi tujadiliane haya madarasa mawili yaliyobaki tunayajengaje, angalau maboma, ili sisi tuweze kutafuta fedha za kumalizia hayo madarasa, sababu tusipofanya hivyo hatutakuwa tunawasaidia wananchi wa Kitongo. Sasa mimi naomba mtendaji, keti, mtafute hela ya fundi, mtafute hela ya kokoto na mchanga, mtafute hela ya nondo. Mimi nitawaletea tofali 1600 kwa ajili ya ujenzi wa darasa hizo mbili. Nadhani itakuwa ni gharama ndogo sana kwa wananchi. Tunataka haya mambo, na mwaka huu ikiwezekana, hata kama itakuwa mwezi wa 7, watoto warudi huku. Mimi hizi tofali nazileta mwezi huu wa 5 mapema tu, ili angalau kazi iweze kwenda haraka.
Katika mkutano huu ambao nausema ni mkutano huru ambao kimsingi mbunge wetu amekuwa akiendelea nao kila mwaka kijiji kwa kijiji. Niwaombe sana ndugu zangu, tuwe watulivu, tuwe wasikivu, tutoe mawazo yetu, tutoe maoni yetu, lakini pia tushauri.
Mheshimiwa mbunge, karibu sana katika kijiji cha Kitongo. Lakini kabla ya kukaribisha Mheshimiwa mbunge, nianze kwa kukupongeza wewe mwenyewe pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya pekee ilivyoweza kusaidia hela kwa ajili ya maendeleo ya kata hii. Mheshimiwa mbunge, kwenye kata ya elimu tumepokea fedha nyingi sana kwenye awamu hii ya Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Milioni 130 tumejenga bweni pale ambalo limeisha na linaendelea kutumika. Lakini hapo sekondari kama walivyosema Mr. Ubeshi kwamba tulipata milioni 584 kwa ajili ya kujenga sekondari mpya na ishaanza kutumika, wanafunzi wanaendelea na masomo kama kawaida. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameleta kiasi cha shilingi milioni 73 kupitia shirika la TASAF. Tunajenga sekondari Kitongo katika kijiji hiki ambacho leo upo hapa. Tumejenga vyumba viwili vya madarasa, lakini pia pamoja na ofisi. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya umaliziaji wa choo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwenye idara ya elimu tumepata fedha nyingi kweli. Lakini pia kwenye kada ya afya tumeendelea kupata fedha nyingi kwenye kituo chetu cha afya